Mwendelezo wa ziara zetu ambazo ni ziara za kawaida kwa mkoa wetu wa Manyara, ziara za ukaguzi wa miradi na shughuli mbalimbali za serikali, kwa sababu tunajua shughuli zinaendelea za serikali na usimamizi wa miradi pia lazima uendelee, kwa kuwa serikali imeendelea kuleta fedha na fedha zingine zimeingia juzi hapo wakati tunamaliza tunafunga mwaka wa fedha. Kwa hiyo nimeendelea kuangalia miradi, nimekuja nimekagua miradi ya elimu, kagua miradi ya afya, lakini pia nimekagua miradi ya maji, na miradi mingi tulielekeza ifikapo mwezi wa 10 iwe imeshamalizika, na mingine imeshamalizika. Tumeona zahanati ya Naepo imeshamalizika na watoto wameweza kupata huduma na kina mama wajawazito, lakini imeelekeza huduma za wagonjwa nje zianze haraka iwezekanavyo kesho, kwa sababu tuna kila sababu ya kuweza kuanza. Wahudumu wapo, vifaa vipo, yani na wataalamu wapo. Kwa hiyo wananchi kesho waanze kupata huduma pale. Lakini tumepita wenyewe tumejionea kituo cha afya kikubwa kizuri kabisa cha Tanzanite ambacho kitapunguza msongamano mkubwa sana wa wagonjwa katika mji wa Mererani ambao unakuwa kila siku kwa maana ya ongezeko la watu. Na tena nacho kitaanza kazi mwisho wa mwezi, tutakuwa tumeshamaliza kila kitu mpaka tarehe 15 mwezi ujao huduma zitakuwa zimeanza kutolewa. Tumeona huduma mbalimbali na miradi ya elimu ikiwa inaendelea vizuri. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ya jumla ni kwamba kwa kuwa tulikushakubaliana na wakurugenzi pamoja na wakuu wa wilaya kwamba ifikapo mwezi wa 10 miradi hiyo imeshamalizika na mingi imeenda inaisha, basi ile iliyobakia michache imalizike ili wananchi waweze kupata huduma kama ilivyokusudiwa. Hakuna mradi unaojengwa kiholela, kila mradi unajengwa kwa maana yake maalum, na lengo la serikali ni kusogeza huduma kwa wananchi, yaani wananchi wasogezewe huduma walipo, sio wao wafate huduma. Na tumeona kabisa wananchi ambapo wanafurahi sasa huduma zimesogea karibu. Lakini hapo mmeona hii ni kazi kubwa ya CSR, sehemu ya faida ya wawekezaji kupeleka kwa jamii. Tunajenga shule hapa, I mean nyumba ya walimu 2 in 1 ambao watakaa hapa na ni walimu wawili na wataendelea kufundisha, yani kaya mbili zitakaa hapa zikiwa zinaendelea kufundisha, na penyewe hapo panaendelea vizuri na wawekezaji wetu wanaendelea na ujenzi. Tunategemea mapema mwakani nyumba hii itakuwa imemalizika. Kwa hiyo tunaendelea na ziara zetu za miradi mguu kwa mguu, mradi kwa mradi, sekta kwa sekta, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Manyara wanaendelea kupata huduma bora zaidi kutoka kwenye serikali yao. Na leo tuko wilaya ya Simanjiro, mji mdogo wa Mererani. Pamoja na hilo la ukaguzi wa miradi, tunashukuru, na mimi nashukuru sana kwa sababu kwenye kila mradi nimekutana na wananchi, na mimi nimeendelea kuwaasa, moja, kudumisha na kutunza amani na umoja na mshikamano wetu wa Tanzania kama ilivyokuwa jadi. Ni jadi yetu, lakini kukumbushana ni sadaka. Lakini pia nimewahimiza wajitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Ni jambo la muhimu, lakini pia ni takwa kwa wananchi wa Tanzania ambalo lipo kikatiba. Twendeni tukapige kura. Na nimewahimiza pia wasiache kujitokeza kusikiliza mikutano ya wagombea mbalimbali wanaponadi sera zao, ili wapate nani nzuri, mzani mzuri wa kuweza kupima wapi ni wapi patakapomfaa ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa Oktoba.